Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Miongoni mwa habari kubwa sana ambazo zinazungumzwa sana ni pamoja na shirikisho la soka Afrika CAF kuipiga faini club ya Simba faini ya dola za Kimarekani 10,000. Sasa shirikisho la soka la Africa CAF limepiga faini ya US dola 10,000 sawa sana shilingi milioni 23.2 klabu ya Simba Tanzania kwa kosa la kuwasha moto katika pitch ya uwanja wa Orlando kabla ya mechi yake ya marudiano ya kombe la shirikisho Afrika vs Orlando Pirates. Kitendo hicho cha Simba ambacho wengi walikihusisha na imani za kishirikina kimefanya waadhibiwe kwa faini hiyo ambayo wanatakiwa kuilipa ndani ya siku 60 tu. Sasa hii habari imezungumzwa sana na inaendelea kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hili swala la club zetu za hapa Tanzania kuhusishwa na hizi imani za kishirikina imekuwa kubwa sana sasa hivi, na hususan hizi timu mbili, yani Simba pamoja na Yanga, hizi klabu ambazo zinatazamwa sana. Yani watu wengi wamekuwa wakizihusisha sana na imani za kishirikina. Of course mpira wa bongo umekuwa ukihusishwa sana na imani za kishirikina. Sasa hili inabidi waliangalie sana, kwa sababu hii kuna baadhi ya watu wameitazama kama ni aibu kubwa, umeona, na sio aibu tu kwa Simba, lakini ni aibu pia kwa taifa na soka letu la Tanzania. Je, wewe ambao unasikiliza na kutazama sasa hivi, nini maoni yako? Nishushie hapo, then mimi nitapita nayo, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Enjoy till next time. I